Ana fresh kabisa, fire moto kakaangu, moto moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha kama hivi tumekutana. Hatuna pressure na Simba kama hivi unaona wote. Tunafurahi kama kawaida yetu.
Naona leo una furaha zaidi ya juzi.
Kawaida yetu, kawaida yetu, kawaida yetu, kawaida yetu. Tumeanza ligi. Tangu mwaka juzi nafikiri tulikuwa tujawa kileleni, leo ndo tumekaa kileleni katika ligi yetu ya Tanzania bara hii hapa.
Na kileleni kwa baridi sana, kuna baridi kali.
Ndo tushaanza. Wewe timu tuna mpaka mzungu, unategemea nini kakaangu? Wazungu wanapenda vitu vya juu juu tu, vitu vya juu juu tu.
Aeroplane.
Ndo kama kawaida yetu kakaangu.
Kikosi unakionaje kwanza na mchezo leo mliocheza, japo mmeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Geita Gold?
Kikosi ni kizuri. Nafikiri wengi tulikuwa tumeona hata mechi tuliocheza na watani wetu ile pale, kikosi kilikuwa ukiangalia, ndio maana hata mimi kama nililalamika sana baadhi ya vitu kuangalia timu ilivyokuwa ikicheza, lakini leo nafikiri wana Simba wote ameona mpira tuliocheza. Timu imecheza vizuri, imepambana, imepambana, imepambana sana, kwa sababu Geita ni timu moja nzuri sana, sio timu ya kubeza, au sio? Lakini leo imekutana na Simba, sisi wazuri kuliko wao, na ndio matokeo yake kimewakuta kama kiliwakuta, ndio hicho ulichokiona. Tumepiga pira Zuchu kakangu.
Umesema juzi kuna vitu ulilalamikia. Ni vitu gani ambavyo juzi uliona vilikuwa vibaya lakini leo vimewekwa vizuri na mmeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3?
Kipindi cha kwanza nafikiri ile mechi yetu na watani tuliwakamata kipindi cha kwanza. Nafikiri watu wote tuliona, wana Simba waliona wote dunia nzima. Kipindi cha pili wale zile mashine zenyewe zile baada ya kutolewa tolewa kama Mwamba Lusaka Chama. Chama unajua uwezo ukamtoa hivi hivi bila kwanza upate goli. Ukishapata goli 3 4 ndio unaweza ukamtoa Chama. Alafu ukiangalia Yero Masai Putin unaona kazi yake aliyofanya ile pale siku ile. Kwa hata wale alivyotolewa wale kidogo wale ndo wakapumua, lakini wenyewe leo wameona. Hawa Geita kilichowaponza si umeona wamewapokea, lakini ndio haya yamewakuta aliyowakuta. Pointi 3 goli 3 kakaangu.
Umesema Yellow Masai Putin. Tumeona mechi iliyopita na Yanga amepata kadi ya njano lakini leo pia akapewa kadi ya njano. Unazungumziaje mchezo wake anaocheza?
Ni kiungo mmoja mzuri na kiungo wote mwenye nidhamu kama vile lazima, yani kiungo wote wa ukweli lazima kadi za njano usiziogope. Ni vitu vya kawaida. Yule anajua kuingia, anajua jinsi ya kutoka, yani yuko vizuri mno. Kwa hiyo usajili wake tumeufanya vizuri, ndo kama hivyo ulivyoona leo. Kalitawala dimba la kati pale kapaka chombo mwenyewe kaingizwa baadaye, kaambia yule utomweza, kaingia baadaye na tumecheza nao, sio kwamba wabovu kivile. Hawa ni timu moja nzuri hawa. Na ukiangalia Minziro naye ana uchungu sana na Simba Sports, lakini amemkuta hapa. Ndo yule si unajua gongoazi, kwa hiyo hata hivyo yule kaingia kama steli ya gongoazi.
Ana uchungu upi tena? Alikwambia?
Anajulikana, anajulikana, anajulikana mno, anajulikana mno. Pale yenyewe mpira umeisha analia. Sasa kocha analia wewe hivyo kwa mfano angecheza naye angekuwa analia. Pale penyewe analia.
Umeona analia?
Analia Baba Isa, analia, amini macho yake, amini kilichotokea. Wewe ukiangalia timu tuna mpaka mzungu, unategemea nini kaka? Sasa hivi tuna mzungu.
Umepiga pasi ngapi na mzungu leo kwa gusa mara ngapi leo?
Unajua mzungu anacheza kwenye njia, anafuatisha njia, mpira unakwenda kwenye njia na yani unajua unapokuwa na mzungu, ndio maana hata ile timu alivyoingia mzungu imezidi kubadilika, timu yetu imezidi kwenda kwa kasi ya ajabu.
Kama maji vile anafuata mfereji.
Unaona Baba Esther Shomari Kapombe alivyopiga ile cross dongo baba uliomkuta jamaa yule beki asingeka mguu, sasa hizi ilikuwa yule mzungu unavyomjua ilikuwa tayari ndani ya mkamba ile pande ndani ya munyavu. Leo tukupiga pasi nyingi kivile kakangu, leo tumepiga pasi milioni 9.5 tu. Pasi milioni 9.5.
Unazihesabu moja mpaka milioni 9.
Pasi milioni 9 na hazikuwa nyingi kivile kakangu. Pasi hazikuwa nyingi kivile, milioni 9.5 tu kaka.
Tunaona Jonas Gerard Mkude kipindi cha kwanza ametoka na akaingia Augustine Okrah na akafunga goli moja la faulo. Unamzungumziaje Okrah huyo?
Ni usajili uliofanyika, usajili makini, kwa sababu ukiangalia Simba sisi sasa hivi tumetafuta timu ya kucheza na Barcelona popote pale, kucheza na Liverpool popote pale, ndio timu tuliokuwa nayo sasa hivi.
Barcelona mkulanga au ya Spain?
Mkulanga kuna Barcelona kakaangu?
Kuna timu kwa pale kwa babu yangu pale pembeni na Barcelona.
Amna, amna. Barcelona yenyewe ya Spain. Liverpool wenyewe ya Uingereza. Usajili tuliofanya sisi. Maana mbele ya safari sisi mbele ya safari tutakuwa mabingwa, Mungu akitujalia hata wa Afrika. Kwa kwenye vilabu vya Afrika tutakutana na timu kama hizo kakaangu.
We Simba Ulaya.
Najiamini, sina pressure balozi wake Grant.
Huyo mnyama lini huyo?
Najiamini mno, niko kamili gado, niko fire, niko moto. Leo wenyewe hii? Leo na enjoy kakaangu.
Unaenda kulala wapi leo?
Na enjoy na leo naenda kulala Ikulu.
Unaenda kulala wapi leo?
Naenda kulala Ikulu.
Magogoni au kule
Ikulu pale pale watajua wenyewe. Sasa mimi nikifika na jezi kama hiyo kuna mtu akukuzuia unafanya masiara kaka?
unapita tu.
Sisi Simba ndio tunatangaza masuala ya utalii na ndio maana tumemleta hadi mzungu. Sisi Simba Sports. Mama wetu anaongoza nchi yetu hii hapa. Naye anatangaza nchi. Sasa unategemea nini kakangu? Naingia mimi mwenyewe Ikulu pale balozi wa Grant, sina pressure na yote sasa hivi.
Kwa Simba Ulaya mzungu kakupoza machungu yote ya Manzoki.
Nimefarijika, kuna dogo mmoja wewe ukaamini wa Simba Sports anaitwa Kim Grant. Anampenda sana huyu mzungu, anampenda sana huyu mzungu. Sio alimuona wapi? Nafikiri leo alivyomuona mzungu jinsi alivyocheza, kwanza wana Simba wote. Sasa hivi ukipita mwana Simba Simba unaitwa mzungu, wewe unafanya masala kuitwa mzungu. Hivyo kwa mfano sasa hivi nakuuliza kakaangu. Kwa mfano tumeenda kama kwa mfano bado imetokea tu tumeenda peponi, hapo umekuta kwenye mlango huu kuna mzungu, mlango huu kuna mtu mweusi, unaenda mlango wa nani? Fanya masiala nini? Simba Ulaya pasi milioni, sina pressure aina yote kakaangu.
Unawachaje wachaje sasa mashabiki wa Simba sasa?
Anachoambia tu wana Simba tuendelee kupendana, timu yetu ndio hii hapa, tuipe support, tuwape support viongozi wetu, tuende. Yani dua dua ndio kila kitu, dua na sala. Na kama hivi tayari tunaongoza ligi, sisi ndo tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi magoli safi, hana kweli aina yoyote. Sisi ndo Simba kakaangu, hatuna pressure yoyote kakaangu.
Manula ana clean sheet yake ya kwanza.
Manula anajulikana, Manula anaeleweka, Manula anajulikana ni kipa mmoja hatari sana, ni kipa mmoja mkubwa mno.
Hapo hapo kwa Manula, Simba Ulaya wanasema Manula mechi ya juzi alijivunja ili asicheze na Yanga, ni kweli?
Amna Manula kacheza mechi ngapi na Yanga? Manula kacheza mechi ngapi na Yanga? Ukiangalia sasa hivi anakuta mmoja hatari sana yule jamaa kutoka Sudani yule si Mohamed Katala.
Watara.
Watala anaitwa. Ala yule jamaa.
Unamfanisha na nani?
Yule jamaa mpaka sasa hivi bado sijajua yule nimfananishe na nani katika dunia hii. Yaani yuko tofauti tofauti na mabeki beki wengine wote katika dunia hii. Pale alipo pale anacheza timu aina yote Ulaya. Basi tu kwa vile Simba hisi unajua tena nchi yetu tunatangaza sana sana mambo ya utalii utalii. Kaja kwetu hapo mbona tutapata burudani sana.
Juzi ulinipigia simu ulisema bwana Salumu kuna kitu nataka nikwambie kuhusu Watara. Ulimkuta Bunju anafanya nini?
Yule Watara bwana, mazingira nilomkuta Bunju jinsi alivyokuwa, yani mazingira, yani kwa mfano kulikuwa kama kuna asili fulani, kama mtu akipitisha kama design ya kivuli kile, kama kivuli mtu akioni yeye ndo anajifanya na kikaba. Sasa nikasimuelewa na maana gani? Yaani anakaba mpaka kivuli. Nikasimuelewa huyu jamaa ni beki wa staili gani? Mpaka sasa bado simuelewelewe. Sijamuelewa mpaka sasa hivi. Kwanza aliyomsajili huyu jamaa. Huyu jamaa kwa kweli cha kumpa sina isipokuwa namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kuishi siku nyingi. Nachoambia tu wana Simba sio na wasiwasi wa aina yoyote. Tuna timu moja kubwa sana. Tuendelee kupendana, Simba ndio yetu, ndio kila kitu. Tuna enjoy, tuna pressure. Kama hivi tunavyong'aa.
Yeah.
Fred Vunjabei ana baya kakaangu.
Uona Simba Ulaya.
Si umeona anavong'alang'ala? Hizi ndio jezi. Hizi ndio zao magunia.
Jezi. Asante sana.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.